Kama wewe ni msanii ambao unataka kuingia kwenye game, usiogope kufanya kwanza unacho believe in. Cha pili, nenda nayo, kama kazi nzuri wataikubali. Umeelewa? Lakini mentality ya Bongo shida kwenye upande wa media, kwenye upande wa usanii, ngoma zote zimefanana, kila mtu anaimba kuhusu demu kafanya hivi. Hebu jaribu kuimba kitu kingine basi. Unaona, eh? Kila mtu ana sijui demu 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 demu. Yaani tumekuwa kama wale Wahindi wale Wahindi nini wale wanaita nini Bollywood sijui kila kitu. Oh baby so oh yeah baby kachori kachori baby.
Moja. Unajua kila nchi labda au kila sehemu waga kuna aina fulani ya mziki ambao unauza. Unajua wote issue ni biashara. Huenda labda wasanii wameona huu mziki ambao labda wanaufanya wa madem na nini wa mapenzi, biashara yake imekaa vizuri Bongo, na ndo huenda labda ndo kitu ambacho kinawafanya wasanii wengi kufanya.
Kazi bro, kazi nzuri will always be kazi nzuri. Usiogope kufanya kitu tofauti na kuwa mtofauti. Ndio maana mimi niko tofauti, umeelewa? Ningekuwa naimba Bongo Flava hapa, ningekuwa hamna utofauti. Tatizo watu wana copy na paste, hawatumii ubunifu au hawafanyii kazi au hawafanyii ile, yani they don't have that movement like that interest ya kusogea mbele. Sijui unanielewa? Unajua mimi Mswahili kidogo, si unajua? Kwa hiyo unatakiwa uwe jiamini, alafu do what you do. Ndio maana Speed tumeifanya. Umeelewa? Hatuja copy mtu, hatujafanya nini, tumekuja na idea, tumekuja team, tumekaa, tumepambana. Vitu vingi kule mle ndani zimetokea, lakini tunapambana. At the end of the day we bless, we say thank you God, alhamdulillah, we move forward. Unaona, kwenye mziki same thing. Unajua mimi ngoma zangu of course, okay, business, kuna business kuongelea na kuongelea labda mademu mademu whatever the thing is, love stories nyingi, lakini jaribu kuwa artistic, jaribu kucheza, kwa sababu mimi ngoma zangu okay, ukiangalia labda kutoa Push Push na labda Show Me, zingine okay zinaingilia kwenye mademu. Ukitoa Speed soundtrack, najaribu kuwa na topics tofauti, isiwe tu ile style moja, ila nakaa kwenye club bangers, club bangers, kwa sababu I know that's what I'm gonna get you. Umenielewa? Labda hautacheza nyimbo zangu kwenye radio, lakini utanisikia kwenye club, lazima utanisikia. So angalia wapi unaweza kufanya biashara, na pia angalia pia especially rappers, kwa sababu biashara ya kurap ya kuchana ni ngumu. Kwa hiyo lazima uangalie wapi unaweza kufanya kisoko zaidi. Yes, lakini usifanane na usikaa upande moja kumtegemea au kupita staili fulani. Tatizo.